Kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona dunia sio mbaya mwanangu.
Inabidi nitoe taarifa polisi. Hiki kitu ni kikubwa sana, lazima nitoe taarifa polisi.
Hilo unaloliwaza kulifanya itakugharimu. Kumbuka huu ni mtandao mkubwa sana, na kama nafsi inakutuma uende polisi, acha. Kama unampenda mkeo, itupe hiyo simu ulio nayo. Nitakuelekeza simu ya kutumia kwa ishara. Nenda nyumbani kwako haraka.
Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona dunia sio mbaya mwanangu, nishayaona ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona kuna mengi nyuma ya panzia.
Cha Jeba. Ah, ndugu yangu. Sasa nimekuona ndugu yangu Jeba. Yaani kwa hizi kwa zinakuja kwako.
Me. Me. Me.
Ndugu yangu umekuwa mbuzi?
Kwani kiumbe chenye kwato ni nani? Kama sio farasi, mbuzi, ng'ombe. Na mimi chagua mbuzi ili tuongee kimbuzi mbuzi. Usiwaze.
Acha utani ndugu yangu, mimi nataka chumba bana.
Kwa Shengena kuna chumba pale na sebule fresh. Miezi 6 tu.
Hapana, sio huko. Kwa ajabu pale ndugu yangu chumba.
Mteja mbona mpya? Yaani hadi unapotaka kwenda wewe unapajua. Sawa, sio swala. Pale pia fresh, miezi 6 tu mwanangu. Kilo safi.
Miezi 6. Ndugu yangu Jeba, sikufichi mimi hapa miezi miwili ya kuanzia. Ila muda si mrefu ndugu yangu hapo ndio ataingia, ila tafosi pia nauza vitu vyangu nini tapata, ila ya kuanzia miezi miwili ndugu yangu. Nisaidie kicho kitu.
Basi sio swala. Mimi nitaenda kumpanga. Lakini si unajua kunitoa hapa kwenda kule 5,000.
Hiyo ipo, toa wasiwasi kabisa. Kwa vitu pia naviuza. Bila swala kuviuza vitu hivi visamia wewe uviuze. Unasemaje?
Basi sawa, cha dalali sikipo.
Toa shaka yuko chini yako hivyo.
Basi kama cha dalali kipo limeisha ndugu yangu. Wewe cha kufanya tuwasiliane jioni.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu.
Umepoa, umepoa Zali, umepoa kabisa. Umefanya kosa kubwa sana. Nilikwambia ulale naye na kukupa dawa yangu, lakini hukufanya hivyo.
Naomba unisaidie mtaalamu, maana mume wangu siku hakurudi nyumbani, hata simu yake pia ilikuwa haipatikani, maana hana kawaida hiyo, na ndio maana nimerudi tena kwako.
Wakilimangojele kuna mtu mwakolyo kilimangojele. Sasa imebakia njia moja ya kukusaidia wewe, na hiyo kama hujafanya nitakavyokueleza, basi tutashindwa kutimiza jambo letu.
Sawa.
Ndobe ndobe ndugu kwako na upande ndobe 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 ndobe.
Mganga mkulu kulubuka. Shika hii kwa mikono miwili. Dawa hiyo ninayokupa haihitaji mwanga. Utaiweka katika mto. Hakikisha inashuhudia macho mawili, maana yake ni wewe peke yako. Likishuhudia jicho la nne, basi tatizo kubwa litatokea.
Asante.
Unaweza ukaenda. We tutambike, tutambike tukae salama. We tutambike, tutambike tukae salama. We tutambike, tutambike tukae salama. We tutambike, tutambike tukae salama.
Chaudeli, unajua mimi nishachoka kutoka chochoroni kila siku.
Sasa kinachokufanya uchoke nini?
Mazingira si unajua, nijikuta kwa nyumbani pale kwa blaza na ndio hivyo.
Huko kama mazingira ajabu hapa hapa.
Wifi, unafanya nini hapo?
Wifi, kwani wewe umekuwa mtoto? Ina maana hapa huoni kama nipo na bwana wangu? Wewe wifi vipi?
We kaka, huoni kama wewe mwanafunzi?
Mimi sioni kipofu. Ina maana Chaudeli mwanafunzi?
Wifi nenda. Nenda wifi. Wewe usijali, achana naye. Alafu mimi leo bila kuonana naye na kwa sielewi. Leo ndo mwisho, kesho niko danger sana. Leo lazima tuonane.
Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo.
Njoo mitaa nyumbani karibia na ghetto hapa.
Nani yule?
Huyu kaka kipenzi. Ila tafadhali leo fanya tuonane.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona dunia sio mbaya mwanangu, nishayaona walimwengu ndo wabaya. Nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, yale yote mama lonambia,